Nije hapa chuoni sijawahi kusikia kitu kama hiki.
Sharifa Ana hayupo, hakuwepo bwenini.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Jambo la ajabu hilo.
Sawa, sawa.
Maisha haya ni mazuri kwa kulivyofanya.
Sihitaji malumbano.
Usiku saa 8 mliitishwa walikuwa na kiongozi wa bweni?
Ndio.
Alikuwepo?
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Kwanza usilie.
Mimi ndio mama Pendeza. Nitanyosha maelezo. Hasa wewe mwanafunzi wewe unajidai eti sijui chuo cha nini, sijui chuo kikuu.
Je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali yanayokuweka kwenye wakati mgumu kama ulevi wa pombe ulioshindikana, majaribu mbalimbali yaliyokuandama maishani mwako? Usihofu. Nabii Sam Mwasasa, mtetezi wa wanyonge, yupo kwa ajili yako. Sam Mwasasa ana uwezo wa kukuponya kupitia upako aliopewa na Mwenyezi Mungu, na huu ndio ushahidi wa kutosha kwa wale wote aliowanyoshea kidole na kupona kabisa kupitia kwa Sam Mwasasa, mtetezi wa wanyonge.
Ndugu Sam, kwa kweli tuliwasiliana naye kwa kufuatana na simu hizi za WhatsApp.
Ndio.
Alinipigia simu sikumueleza kumuelewa, lakini kwa bahati nzuri ikabidi akafika mpaka nyumbani kwangu wilayani Rorya.
Ndio.
Alipofika kwanza alinielezea jinsi shida nilizonazo kimwili, nikamwambia sawa, hizo zote ninazo. Sana sana ambacho kilikuwa kikubwa kilikuwa ni ulevi. Kwa kweli ulevi ilinilemeza kwa muda mrefu, nimekunywa pombe kwa unasali dini gani? Nilimwambia nasali mimi ni Mroman, nilibatizwa Mroman. Kwa hiyo jina la Yesu tunataja kwa kusema kwamba mimi siwezi nikasema kwamba nijiunge na dini aina yote, lakini alisema kwamba huwezi kujiunga na dini yote ile, bali utasali kwenye dini hiyo hiyo, lakini nitakuombea mpaka utaacha yote uliokuwa unayafanya.
Amanti. Baba, niambie. Njoo mwanangu, sogea.
Bahati nzuri alipokuja nyumbani kwangu aliniombea, mpaka leo hii sijaona matatizo, pombe nimeacha, yote niliyokuwa nayapata kimwili naona sasa hivi mwili wangu umerudi vizuri, sioni
Mwanangu siku hizi unajitahidi sana. Shamba mpaka mida hizi saa mzima. Yaani ndo mara ya mwisho kuniona baba. Ni hapa hapa wewe kutupa michongo hadi baba.
Sikiliza hii maji.
matatizo aina yoyote.
Unapenda kumwambia Mungu nini mpaka leo?
Najua karibu bwana, karibu.
Namwambia Mungu kwamba
Niambie baba. Fresh.
Uko poa?
yote aliyonifanyia Sam
Niko poa.
Fresh kaa.
Kaa mwanangu. Kaa mwanangu.
nimeshukuru, na yeye Mungu azidi kumshukuru,
Baba uko unasikiliza redio ni majira ya saa 7 hii.
Wasikiliza.
kumuongezea neema, awaombee na wengine.
Ngoja tochimere hapa tupunguze masauti kwanza, unajua.
Atuliza. Sikiliza, sikiliza nilichokuja nacho mimi ndicho ninachojua baba.
Niambie.
Sikiliza.
Mr. Frank unamjua?
Namfahamu vizuri sana.
Sasa baba, mimi jana ile majira, si unajua gami zangu ile majira ile kwenye mida ya saa 9 hivi.
Ndio. Jioni.
Baba, mimi nimekaa zangu na simu.
Ndio.
Mimi nimetulia, nasikia kisimu kinaita. Kichiri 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 kichiri. Kichiri. Nikajua kwamba oh, masuala ya mitandao. Baba, nikaingia mfukoni.
Ndio.
Ile nazama na kile kikimeo chako. Naenda kuangalia Mr. Frank. Fresh. Wewe nani uko wapi Paulo? Nikamwambia mwanangu mimi niko kijijini.
Ndio.
Taka nimemaliza shule nilivyofeli, mimi niko hapa tu kijijini, ila nilivyoondoka nilienda mara moja mjini nikafanyaje?
Karudi.
Nikarudi, lakini sasa hivi niko kijijini. Akaniambia bwana, mimi mchongo wangu sasa hivi ni ya Dubai na mke wangu anasoma chuo.
Frank huyu huyu unayemfahamu?
Frank huyo huyo unayemfahamu wewe.
Ndio sasa hivi anafunga safari ya kwenda Dubai.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Niambie baba.
Ana mashopu ya hatari.
Duka. Maduka.
Nimekuta wewe ndio mstaarabu, alafu ni mcha Mungu.
Ndio.
Kwa sababu hamna kijana ambaye ameingilia katika maadili ya kicha Mungu, bali ni wewe tu. Nikamwambia nipeleke kwenye mada. Ninachohitaji utoke kijijini uje kwangu mjini, na afu isitoshe nataka nikuachie mji, mimi nasafiri.
Mangu mimi unajua mpaka muda huu hapa sijaamini mchongo huo kama ni kweli yani.
Baba, mimi nishawahi kudanganya?
Haujawahi.
Nishawahi kupa mchongo wa kifara?
Sasa po. Sasa mchongo kama huo rafiki yangu, kwa nini na mimi usinichongeshie mchongo kama huo?
Sikiliza nikwambie baba, mimi nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Unajua mimi ningekuwa nina roho au nina mkono wa burika, mimi hapa nisingefika. Lakini baba, kutokana na roho yangu ilivyo safi, mtoto wa kiume anayempenda kila mmoja mtaa mzima na kijiji kizima hichi, nimesema nije nibebe niweke kwako.
Nasema kweli babu.
Sasa Godwin, mimi nani best yangu hapa tofauti na wewe?
Unajua nini? Mangwe, mimi mpaka sasa hivi fulani nilionao moyoni kwanza ni rafiki yangu ukienda kule town yani. Vitu ambavyo utaweza kufanya kule yani mwanangu, afu mimi usinisahau rafiki yangu yani.
Sikiliza nikwambie. Siku zote wanasema kwamba ukikiona chupa kizuri kikague ndani yake kuna nini. Lakini ukikuta mle ndani kuna uchafu, baba ipotezee, irudishe vile vile.
Ya mwanangu, kwa misemo yako mimi huwa nakukubali sana.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, mjasiri aache asiri.
Niambie. Ndio.
Mimi hapa baba, ndo mwendo huu, ndo taarifa hizo, mimi naenda mjini.
Ndio.
Kesho nenda mjini.
Poa, na mafanikio mema huko uendako. Naamini Mungu atakutangulia.
Haina mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila unajua mimi mjini mwenyeji wangu ni Frank tu.
I say. Kweli nilikuwa nasahau kitu kimoja. Yule rafiki yetu yule ambaye tulisoma naye shule moja yule anaitwaga Kinonke, si unamfahamu?
Kinonke.
Kinonke. Haumjui huyu mtoto wa nani mzee Mwita pale?
Kinonke.
Huyu jamaa alikuwaga anapiga piga sana mingumi ngumi mara.
Ah, yule mchizi ambaye alikuwa anapenda ule wimbo ambao unaimba hivi.
Si umempata?
So mimi niliyekuwaga peke yangu nilipenda wabishi.
Yeah.
Unamjua?
Sasa yule mchizi wangu kabisa ni afu yuko pale town nini.
Afu sikiliza, kuna wimbo mmoja hivi nilimsikiaga anaimba.
Ukiingia pale mjini saa.
Ule wimbo ulikuwa unaimba hivi. Sikupenda mimi niishi hivi, ila Mola kaniumba na dhiki, nachokiwa na ndugu na mara.
Sasa sikiza.
Tulia nikumalizie basi.
Ngoja sasa nikwambie, mimi si ndo nakupa mchongo fresh ili uongee naye live.
Fresh.
Subiri sasa tumtwangie foni. Mimi na namba yake hapa jamaa, mchizi wangu sana nini hapa.
Wewe mchiza ndio wimbo huo wimbo?
Ndo niko na namba yake hapa ili uongee naye live.
Yaani hata wimbo wake baba nimeukariri mwanzo mwisho. Sikiliza mwanangu, sikiliza kidogo.
Ngoja sasa nikupe mchongo baba.
Mpigie.
Wewe si umepata mchongo kwa Frank?
Kumbe yule ndo mchizi leo tulisoma naye. I see. Kumbe unaweza ukapenda wimbo wa mwenzio unaoipenda, kumbe ni mtu
Ngoja sasa. Sikiza, sikiza, sikiza sasa.
nakusubiri.
Ngome inaita hapa. Halo. Mambo vipi babu? Fresh, habari za town baba? Mchongo. Sasa unasikia? Ngoja nikupe mchongo mmoja hivi rafiki yangu, au sio? Hivi unamfahamu yule jamaa anayejiita
Po.
Po kijana wa Maulidi?
Sasa kapata mchongo wa kuja huko town kwa Mr. Frank. Sasa Mr. Frank ampigia simu toka jana, kamshamtumia na nauli. Ina maana hapa ndo amekuja hapa home Kiomboi hapa ndo tunaagana hivyo. Sasa labda nikupe uchonge naye hapa nini tayari. Basi poa, huyu hapa. Chonga.
Oh, Kinoke. Oh baba. Nimefurahi sana. Unajua mimi kila siku nasikiliza nyimbo zako ila sikufahamu vizuri. Kumbe mwanangu tulikuwa klasi moja. Fresh. Sasa kilichopo mimi nakuja kukuona live huko mjini. Huu mguu wangu mwanangu hapa naenda kujiandaa, nauli nayo. Baba, huu mguu wako. Hapa nishatumia nauli mwanangu, hapa mimi naondoka. Sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Hapa mimi ndio hivi hivi ndio naondoka hivyo.
Oya. Maliza basi tuachiane phone.
Nini?
Wewe unaingia mjini?
Kumbe simu. Ah, simu yake hii. Wewe namba yangu utaikuta tu hewani, haina shida mwanangu. Utachukua simu
Subiri kwanza basi, subiri kwanza mwanangu.
nikitoka mjini nitakununulia mpya.
Hamna maza, yuko home hapa, yuko ndani.
Fanya nitumie basi nani.
Basi.
Wewe ngoja ngoja nimalize ya mwisho. Halo. Nakuja. Yaani nipe wewe. Haya hapo sikia.
Haya, nitampa fresh. Jamaa mpaka kamaliza vocha huyu mshikaji. Mbaya ila anaenda town. Subiri.
Wepo. Po. Bwana butoka unachelewa. Hey, jamani mtoto huyu. Unachelewa usafiri baba. Fanya haraka mwanangu unachelewa. Hey, mtoto huyu.
Sasa mama, kwa kunywa maji maana nimejisikia. Mama ndo naondoka.
Unaenda baba.
Hata kama nimechelewa, unajua nilikuwa natafuta kinanili. Vyote vimo.
Hujasahau kitu humu ndani? Maana wewe na akili zako za kujua wewe.
Mama ni chochote kizuri na kutunzia. Kwa sababu mama, mimi maisha yetu tunajua.
Ndio mwanangu.
Tunalala nyumba hii.
Moja.
Kijiji kizima hichi wameshatusema pabaya. Sema oh, Paul ashakuwa mtu mzima lakini nyumba moja alala na mamake. Sasa mimi nimeona nilipopata hii gap mamangu ndo pa kutokea.
Sawa sawa.
Maana siku zote wanasema kwamba nabii ana sifa kwao. Huwezi ukasifika kwenu hata siku moja na kutoka.
Na kweli mwanangu.
Sasa ni bora niende mjini nikatafute. Elimu yangu najua nilivyomaliza tu ajira imekosekana. Ni sasa tu hapa nilipo ninachokifanya hapa katika kijiji hichi, sasa tu natafuta vumbi kwenye matope. Kweli nitapata mamangu? Sasa ni bora niende huko kwenye hiyo gepu niipata.
Haiwezekani mwanangu.
Maisha yetu yatabadilika. Ila kaa ukiniombea na mimi nitakuwa nakuombea. Ukumbuke tulivyokuwa tunasali usiku kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Amen. Nakutakia kila la heri mwanangu.
Baki salama. Yaani mama usijali hata nikinunuliwa pipi natuza kwenye mkoba siku nikija nakuletea.
Sawa. Haya.
Sawa mama. Sawa mama.
Nakutakia kila la heri baba.
Sawa, baki salama.
Haya.
Najua nikifika tu nitakupa taarifa kama nimefika salama.
Haya mwanangu. Ila unaniacha mpweke.
Ah, usijali, mimi mwenyewe nilikuwa nishakuzoea mama.
Haya, usijali mtoto wangu, safari njema.
Haya.
Karibu sana Mr. Paul.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu kiti. Karibu sana rafiki yangu. Ngoja nikusogeze kidogo hapa tugonge story. Sema ndugu yangu.
Safi, tumshukuru Mungu.
Karibu sana. Vipi huko kijijini wanasemaje?
Ah, kijijini wako tu salama.
Wako salama kabisa? Sawa sawa.
Ah.
Mr. Franki, nimefurahi sana kufika kwako na hongera sana.
Ndio, ndio. Ah, kawaida.
Mjengo wote wako.
Ni wa kwangu na wa kwako pia, si rafiki yangu.
Ila watu mmejaliwa maisha.
Ah.
Mimi nikijaliwa mjengo kama huu, mbona tutazura tutalielewa.
Na utapata.
Hakika nimeamini kwamba maisha kama maisha ni kupanda na kushuka.
Utapata.
Unapomwona mtu anapiga hatua, ndivyo maisha ya mwanadamu.
Ndio. Ndio navyokwenda.
Na maisha ni kama hatua, nimeamini.
Sawa sawa.
Wanasema kwa vidole vilingani.
Havilingani.
Kuna kirefu, kuna fupi na kuna, yaani, lakini kila mmoja na kazi yake.
Kuna kifupi. Umeanza na methali zako.
Sikiliza nikwambie, siku zote wanasema kwamba yeyote yule anayepigana na maisha, maisha nayo yanakubali, yanamfuata kama hatua, kwacha kwacha kwacha, ghafla tunasikia fulani ana mjengo kama huu hapa.
Ndio. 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 Yanamfuata. Fulani, fulani. Sawa sawa. Au ukijituma kwa kweli unaweza kufanikiwa.
Oh, mama naye anapiga. Sio mama huyo. Hamna mtu mwingine wote ni mama. Nilikwambia hata anaweza kama mama.
Kapiga eh?
Nimefika salama mama. Niko kwa Frank. Hamna shida yoyote. Baadaye mama. Sikiliza. Mama huyo alikuwa ananijulia hali kwa nimefika salama ama nilisikia kwa
Nimeoa.
shemeji kwa
Naona labda ndani kalala.
ni vizuri
Ana! Ana! Njoo mke wangu.
ndio maisha. Mr. Frank, basi ndio maisha haya.
Kawaida ndugu yangu, nawe utapata usijali.
Magodoro haya, si ndio?
Hapana, hii mto ya kuegamia unapo.
Ah, kwa kuna mgeni. Karibu.
Asante.
Vipi bibi?
Poa.
Kumelala nini?
Hapana, nilikuwa najipumzisha tu.
Sawa sawa. Huyu ndiyo mgeni niliyekupa taarifa zake kama atakuja.
Ah, karibu sana shemeji. Shemeji.
Asante.
Huyu mke wangu anaitwa Mr. Paul.
Poa.
Mr. Paul, huyu ndiyo mke wangu sasa.
Yeah. Hongera sana. Maana katika umri tuliopo sasa hivi unapaswa, kwa sababu unasikia wanasemaga kwamba ujana ni maji ya moto, ukiivuka imekula kwako.
Ndio.
Ila hongera sana kwa sababu sisi hapa unaona tunazidi kuzeeka tu, lakini familia ndo bado.
Au sio?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama.
Wewe kwa vile umeshafika hapa hamna tatizo kabisa. Hapa kwako ni nyumbani.
Ndio.
Shemeji, unatumia kinywaji gani?
Kwa sasa hivi najisikia niko vizuri, ila ningepata tamaji kuoga kidogo ingekuwa afadhali.
Sawa.
Najua tu mwenyewe sana.
Joto sio? Kamwelekeze mama watoto chumba chake.
Sawa. Shem, twende nikakuelekeze.
Asante. Raha ndugu yangu.
Poa.
Hiki ndio chumba chako. Kila kitu kipo.
Kae salama sana.
Nashukuru, naamini Mungu atasindikiza.
Hamna shida.
Uende salama na urudi salama.
Nashukuru sana kwa kunitakia heri.
Shem.
Shem, baki salama.
Aya, masomo mema Shem.
Aya, lakini usisahau yule mfanyakazi kama ulivyosema.
Yaani hapa nikimaliza tu kupumzika kidogo mimi nitapigia mama simu kwa ajili ya kuangalia mfanyakazi.
Sawa.
Maana kijijini pale wapo wengi sana.
Aya.